Yes, bwana, mambo vipi mdau wa soka, niweze kukukaribisha tena tuendelee na kile ambacho kinaendelea kujiri katika habari za kimichezo na burudani. Nini ambacho tunakwenda kuangazia katika dakika hizi kadhaa za kuweza kutambua katika masuala ya kimichezo na burudani katika ardhi ya Tanzania, ni kipi ambacho kinaendelea hivi kwa sasa? Hakikisha unabonyeza neno subscribe katika chaneli yetu ya Simba Sports, ya Simba Zone Plus kuweza kujipatia taarifa mbalimbali juu ya mwenendo mzima na mustakabali wa mchezo wa tarehe 1, mwenyeji Young Africans dhidi ya kikosi cha mnyama wa mwituni Simba Sport Club. Mengi yameanza kuibuka na mengi yameanza kujadiliwa kuhusiana na mchezo huo ambao umeshaanza sasa kutoa mihemuko mbalimbali, umeshaanza kutoa vijembe mbalimbali kuelekea dabi ya Kariakoo. Bwana, nini hicho sasa ambacho kinaendelea? Ni juu ya mustakabali mzima wa uwanja upi ambao utaweza kutumika katika dabi hiyo ya Kariakoo, nikimaanisha Young Africans pamoja na kikosi cha Simba Sport Club. Hakikisha unaendelea kutufuatilia kwa habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Sisi kama Simba Zone Plus tunakwambia kwamba tunaendelea kukuhabarisha na kukujuza mambo mbalimbali yale tu ambayo tunakuwa tumeweza kuyapata katika dawati letu la kimichezo. Afisa habari wa kikosi cha Simba Sport Club huyu ni Ahmed Ally, leo ameweza kutoa bayana mwenendo mzima wa kile ambacho kinaendelea kulindima katika habari za kimichezo kuhusiana na mwenendo wa kikosi cha Simba Sport Club kuhusiana na taarifa ya mchezo huo kuweza kupelekwa katika visiwa vya Zanzibar katika dimba la Amani Stadium. Sasa wao kama Simba, baada tu ya taarifa hiyo kutoka kwa kikosi cha Young Africans, kumbukwa Young Africans ndiye mwenyeji wa mchezo huo, lakini Simba wao wanakuambia kwamba hatutoweza kwenda kuipeleka timu yetu katika visiwa vya Zanzibar, ili hali tunajua ya kwamba mchezo huo ni moja kati ya mchezo mkubwa katika bara hili la Afrika, ni moja kati ya mchezo mkubwa katika ndani ya ardhi ya Tanzania. Mashabiki wetu wengi, wapenzi wetu wengi wanatarajia kuweza kushuhudia mchezo huo ukiweza kupigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kitendo cha mchezo huo kuweza kupelekwa katika visiwa vya Zanzibar moja kwa moja ina afya kwamba mashabiki wenye uwezo pekee ndio watakaokuwa na uwezo wa kwenda kutazama mchezo huo. Ikumbukwe hata Young Africans wenyewe dhidi ya kikosi cha JS Kabylie walishindwa kuweza kuujaza uwanja huo. Ni kipi ambacho kiliweza kupelekea? Kumbukwe ya kwamba wapenzi na watazamaji pekee wa Zanzibar hawana uwezo wa kuweza kuujaza uwanja huo, hivyo hutegemea asilimia kubwa ya mashabiki kutoka katika ardhi ya Tanzania bara kuweza kuujaza uwanja huo wa Amani Stadium. Sasa Ahmed Ally yeye anasema ya kwamba tumeweza kupeleka pia na sisi maoni pamoja na maombi ya kuweza kuurejesha mchezo huo katika dimba la Benjamin Mkapa. Nini ambacho kinaendelea kujiri? Nini mvutano baina ya kikosi cha Yanga? Wao wanataka mchezo uweze kupigwa katika visiwa vya Zanzibar, lakini Simba wao wanakwambia tunahitaji kuweza kushuhudia mchezo huo ukiweza kupigwa katika dimba la Mkapa ili uweze kuingiza mashabiki wengi na wapenzi wetu waweze kuwa na urahisi wa kuweza kutazama mchezo huo. Na ikumbukwe ya kwamba tayari pale tu timu ama ligi inapoanza, vikosi huwa vinapeleka maombi, vinapeleka list ya viwanja ambavyo vitaweza kuvitumia katika msimu huu. Young Africans kwenye listi ya uwanja ambao wataweza kuutumia hawakuweza kuweka listi ya uwanja wa Amani Stadium. Hicho ndicho kitu ambacho Simba wameweza kushtuka mchezo huo na kuweza kusema ya kwamba hapana, hapana, dili hilo ama mtazamo huo wa mchezo wa Young Africans na Simba hautoweza kupigwa katika visiwa vya Zanzibar. Hivyo Tunaomba TFF iweze kuwashauri wapinzani wetu mchezo huo uweze kupigwa katika dimba la Mkapa Stadium. Ikumbukwe Young Africans katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika hakuweza kuutumia uwanja wa Mkapa. Kuna nini katika masuala ya uwanja? Kwa nini Simba anahitaji mchezo huo uweze kupigwa katika uwanja wa Mkapa, huku Yanga mwenyewe akihitaji mchezo huo uweze uende kupigwa katika visiwa vya Zanzibar ambako ndiko aliweza kuutumia uwanja huo katika michuano ya klabu bingwa? Kuna kitu ambacho kimeweza kujificha katika mstakabali mzima wa masuala ya viwanja. Endelea kusalia nasi kwa habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Simba Zone Plus tunakuhabarisha habari mbalimbali za kimichezo. Asante sana.